Mikoa 11 inakuwa kwenye hiyo hatari, na mojawapo ni mkoa wetu, kwa sababu tupo mpakani. Ni rahisi kukutana na maambukizo kupitia wasafiri. Tumefanya maandalizi kwanza kuimarisha hali ya ukaguzi na utambuzi kwa wageni wote wanaoingia kupitia mpaka halali wenye viashiria vya ugonjwa wa Ebola. Hatutawaruhusu kutoka au kuingia. Lakini pia tumeandaa kituo cha isolation kwa mgonjwa tutakayemuhisi hapo mpakani. Anayegundulika baada ya kuwa isolated pale mpakani, ikitokea amegundulika, lazima tutampeleka kwenye kituo chetu kingine kwa ajili ya kukabiliana na magonjwa ya dharura.
Sisi kama Tunduma, lango kuu la SADC, tunajua tuko mpakani. Kwa kweli tumejiandaa kwanza kutoa elimu kwa jamii ili waweze kutambua dalili za ugonjwa wa Ebola. Ni mwili kuchoka, kupata homa, mtu anaweza akatoa machozi, lakini pia machozi ambayo yanaweza kapelekea pia damu zikawa zinatoka maeneo yote ya wazi kama kwenye macho, kwenye pua, mdomoni. Lakini pia tumepanga kutoa elimu sana kwa wananchi kwamba ugonjwa huu unaambukiza kwa kugusana. Kwa hiyo wajiepushe kugusa kitu chochote ambacho sio lazima kiguse. Wajiepushe kushika mizoga ya wanyama waliokufa bila sababu.
Kwa mpaka wa Tunduma, huu mpaka ni mkubwa sana kwanza. Watu wasiingie ingie ovyo maofisini wakaguliwe, lakini cha msingi zaidi tupate elimu kwanza. Tuweze kujua madhara yake, unakujaje, unaingiaje ugonjwa, watu wote waweze kujitambua.
Kwa hapa mpakani, kwa sababu tuko mpakani, ina maana hapa tumechanganyikana. Kitu ambacho kinaweza kikatokea ni athari nyingi, kwa sababu hao wa huku, wa upande wa huku na wa huku tuko tofauti. Kwa hiyo inabidi serikali ichukue hatua mapema kuwatahadharisha wananchi wake. Ebola upo ya, nimesikia kwenye taarifa za habari kwamba ugonjwa wa Ebola upo.
Kama serikali ituletee elimu ili tuepuke na yani iwe kama kinga kwetu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewa.